Luis aliniambia kwamba nije ni officiate kitabu hiki, na kwa kujua kwamba yawezekana ningekuwepo Mbeya, nikasema ndio, na nimekisoma sehemu ya kitabu kwa sababu alinipa, lakini sitaongea juu ya kitabu kwa sababu unaweza usikinunue mwenyewe walokole. Shaongea hapa, unaweza ukaamua kutonunua kitabu, lakini it's a wonderful book. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo ya kwamba hakikisha unapata kopi hii ya kitabu. Kwa ubiza alionao Luis na kuweza kuandika kitabu, ni neema kubwa sana ya Mungu iliyo juu yake ya kufanya hivyo. Mungu akubariki sana. Na kuandika kitabu sio kazi rahisi. Yeah? Sio kazi rahisi, inabidi ukae usikilize Mungu, upate mwelekeo, lakini lazima uwe na ufahamu wa kutosha wa kile kitu unachokiandika. Na ndicho ambacho nimekiona katika sehemu chache ambazo nimezisoma kwenye kile kitabu, na kinaweza ikawa msaada mkubwa sana kwenye maisha yako kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mambo machache hapa kabla hatujaomba kwa ajili ya kitabu. Sehemu au jambo moja ambalo linaleta mkanganyiko mkubwa sana katika Ukristo ni eneo la Roho Mtakatifu. Kuna tafsiri nyingi na mkanganyiko mwingi ambao watu wamekuwa wakikosea kutafsiri ni kwa habari za Roho Mtakatifu, na kuna sababu. Sababu mojawapo kubwa ni kwa sababu vitu vya rohoni na vile vinavyohusu Roho Mtakatifu havitambuliki wazi kwa namna ambayo ungezani naweza nikaelewa. Sio? Neno la Mungu linasema kwamba vitu vya rohoni vinatambulika kwa namna ya rohoni, na kwa sababu Roho Mtakatifu haji katika mwili wa damu na nyama kwamba unaweza ukamwona, na kwa hivyo si wengi sana wanaoamini juu ya udhihirisho na utendaji wa Roho Mtakatifu. Kuna wengine ambao wamemweka Roho Mtakatifu kwenye boksi kama vile nguvu, wanafahamu kama nguvu, na kuna wengine ambao wamemweka Roho Mtakatifu sehemu ambayo hana nafasi ya utendaji kwenye maisha yao. Inawezekana wana acknowledge kama sehemu ya uungu, lakini hawawezi waka acknowledge utendaji wake kwenye maisha yao. Si watu wengi ambao wanaweza wakamwongelea Roho Mtakatifu kwa sababu ni wachache wenye experience ya kweli ya maisha yao na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kupata ufahamu unaoweza ukakusaidia kufahamu, kujua, kutambua na kuishi pamoja na Roho Mtakatifu ni kitu cha msingi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kupata mafundisho yanayoweza yakamfunua Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni kitu cha thamani kubwa. Roho Mtakatifu ni sehemu ya uungu, si ndio? Na sisi Wakristo tumefundishwa ya kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu, ni nafsi mojawapo ya Mungu. Na tunapokuwa tunaongea habari ya nafsi ya Mungu, Mungu katika kutenda kazi. Tafsiri rahisi sana ambayo inaweza ikakusaidia kujua namna ambavyo Roho Mtakatifu, kufahamu nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu ni hii, ni kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu katika kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni Mungu katika kutenda kazi. Na Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba ni afadhali mimi niende, kwa sababu mimi nisipokwenda yule msaidizi hawezi kuja. Ukomo wa Yesu unaruhusu Roho Mtakatifu fursa ya kila mwamini kutembea pamoja na Roho Mtakatifu. Nyakati za zamani za Biblia tunasoma ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anaachiliwa maalum juu ya mtu maalum kwa ajili ya kutekeleza kazi maalum. Na kibaka yoyote tu kama vile mimi na wewe ambao tuko kanisani hatuna kazi, hatukuwa tunapata fursa ya kuwa na experience na Roho Mtakatifu. Ili kusudi Roho wa Mungu akae juu yako, ni lazima uwe na special assignment. Ile assignment ndio inaamua unapokea Roho Mtakatifu au haupokei. Kwa Mungu ili kusudi atende kazi ndani ya mtu, ilikuwa ni lazima Roho Mtakatifu akae juu ya mtu yule. Tukaja kipindi kizuri sana ambapo Kristo Yesu akaja na kumnunua kila mtu kwa damu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ishara ya kwanza inayomtambulisha Kristo kwa wanadamu ni ile inayotokea katika Mathayo sura ya 3, wakati Yesu anatembea anakwenda kwa Yohana Mbatizaji, na Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu akashuka juu ya Yesu kwa mfano wa hua, akatangaza ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Na anaongeza neno la mwisho ambalo ni muhimu sana, anasema msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Utambulisho wa Roho wa Mungu juu ya Kristo ulikuwa unamasha, unamwelekeza, unamuingiza Yesu kwenye kazi maalum ya kufanya kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anapokuwa amepokea jukumu la kuhubiri Injili, Biblia inasema ya kwamba alipotoka pale akahubiri Injili, na Injili aliyokuwa akihubiri ni hii ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na alipomaliza ile kazi ya kuhubiri, Biblia inasema akaenda msalabani akafa. Alipokufa msalabani akawanunua watu wote mataifa kwa mataifa kwa damu yake. Na alipomaliza ile kazi akaikabidhi ile kazi kwa wale wanafunzi waliokuwa pamoja na yeye. Akawaambia kwenye Mathayo sura ya 27, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Akawaambia mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi kuyashika. Na wakati Yesu anaongea na wanafunzi wake, neno linasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba akawapulizia pumzi, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alikuwa anapuliza pumzi yake ndani ya wale watu kusudi kwa Roho Mtakatifu waweze kutenda kazi ambayo Mungu amewatuma kufanya. Alipomaliza, Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza, anaongea na wanafunzi wake, anawaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mmevikwa uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia msiondoke Yerusalemu mpaka kwanza mmevikwa na uwezo. Na akawaambia mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na hata mwisho wa nchi. Kazi ambayo alikuwa amewapa ya kwamba mtawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu, anawaambia msianze kuifanya mpaka kwanza mmevikwa na uwezo. Na uwezo huu anaoongea nao ni ule anaoambia kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yenu. Na tafsiri tofauti kubwa sana ambayo watu wengi wanakosea kutafsiri, wanafikiri Yesu alikuwa anaongea habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu. No, Yesu hakuwa anaongea habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu, alikuwa anaongea habari ya Roho Mtakatifu kama person, kama nafsi ya uungu. Anasema atakuja juu yenu Roho Mtakatifu, na akishakuja juu yenu Roho Mtakatifu ndipo ambako mtapokea nguvu itakayowafanya ninyi kuwa mashahidi wangu Samaria, Yerusalemu na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tulimpa Kristo maisha yetu, tunatoka kwenye kile kizazi cha Yohana, kizazi cha Marko, kizazi cha Petro, alipowaambia kwamba mtawafanya mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, kuwafundisha kuyashika yale ambayo mimi nimewaamuru ninyi kuyashika. Mimi nilipookoka nilifundishwa kuyashika yale ambayo Mungu alimwamuru Petro kuyashika, aliyomwamuru Luka kuyashika, aliyomwamuru Yohana kuyashika, na aliponifundisha kwamba niyashike hayo, siwezi kuyatimiza kama Roho Mtakatifu hayuko juu yangu. Huwezi kuyatimiza yale ambayo Mungu aliwaamuru wengine wayafanye kama Roho Mtakatifu hayuko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye ambaye anatutia sisi muhuri kuwa wana wa Mungu. Na ninaposoma Biblia ninaogopa naposema ya kwamba kwa maana hao wasiokuwa na Roho wa Mungu sio wa kwake. Maanake ni kwamba Mungu anakutambua wewe kwa alama ya Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Haleluya. Hii haijaandikwa mahali popote kwenye Biblia, lakini huwa ninaamini itakuwa hivi kwamba Mungu atakapokuja kuchukua kanisa lake, ishara itakayo muonyesha, na Biblia inasema hivi ya kwamba sisi tulio hai tutanyakuliwa na kumlaki Mungu mawinguni. Na tunajua nguvu iliyomnyanyua Kristo kumlaki mawingu, kumpokea wakati ule anapaa kwenda mbinguni, ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na anaposema wale wasiokuwa na Roho Mtakatifu, sasa Biblia haijaandika mahali popote, lakini mimi ninajua ikiwa Mungu anashuka mahali na kukagua, kuchagua wale walio wa kwake, ni wale waliokuwa alama pekee inayowaka na kuglow ndani ya mtu kumwonyesha kwamba huyu ni mwana wa Mungu, is the Spirit of God that is upon him. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The fact kwamba huwezi ukamwona Roho Mtakatifu anatembea haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu si halisi. Roho Mtakatifu ni halisi sana. Hallelujah. Ni halisi sana kuzidi shati ulilolivaa. Ni halisi sana kuzidi nguo ulizozivaa. Ni halisi mno kuzidi jirani aliye pembeni yako. The Spirit of God. Nyakati ambazo sisi tunahusiana, neno la Mungu linasema wakati Yesu anaongea na yule mwanamke Msamaria. Watu wengi hapa tunapenda kuabudu. Yesu anaongea na mwanamke Msamaria, anampa new order of worship. Anamwambia nyakati, saa inakuja na saa ipo ya kwamba waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na anasema Mungu anawatafuta waabuduo kama hao ili wamwabudu yeye. Anaposema watamwabudu Mungu katika roho na katika kweli, ile roho inayoandikwa pale ni roho ya herufi ndogo, maana yake ni roho ya mwanadamu. Na ni kwa nini mwanadamu anaweza kuwa na ibada halisi ikiwa atamwabudu Mungu katika roho na katika kweli? Ni kwa sababu the only part that can communicate, Roho Mtakatifu ana communicate na roho ya mwanadamu. He can only be in a fellowship with the Spirit.
Ya ibada pasipokuwa na muunganiko na Roho haiwezekani kuwa na ibada ya kweli. Roho Mtakatifu anapotaka kuongea, Paulo anaongea kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6, anasema mambo ya rohoni yanatambulika kwa namna ya rohoni. Maana yake ni kwamba anapotaka kusema na mtu, kwanza anaachilia katika ulimwengu wa roho. Roho wa Mungu anapokuwa ana communicate na mtu, ha-communicate na mtu kwa habari ya mwilini, ana communicate na mtu kwa habari ya rohoni, anaongea naye kiroho. It is only your spirit that can communicate with the Spirit of God. Watu wote tuna afya ya mwilini, lakini ni wachache wenye afya ya roho. Ndio sababu kazi ya kwanza ya wokovu ni kuhuisha roho iliyokufa. Anasema Yesu kwenye Yohana sura ya 4 ya kwamba yeye anayezaliwa, kinachozaliwa kwa roho ni nini? Roho. It is the Spirit of God that first will birth your spirit. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu kushughulika na mtu anayesema leo nimempa Kristo maisha yangu ni kuzaa upya roho iliyokufa kwa sababu ya dhambi. Unapotenda dhambi roho yako inakufa. Unapompa Yesu maisha yako, Roho Mtakatifu anahuisha ile roho iliyokuwa imekufa. Kwa sababu gani anaihuisha roho iliyokuwa imekufa? Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa nini anaihuisha ile roho iliyokuwa imekufa? Ili kusudi iwe hai, ianze kumwabudu Mungu, itembee ikimwabudu Mungu, imsikilize Mungu anaposema, ipokee maelekezo ya Mungu kwenye maisha yake. Your spirit. Bwana Yesu asifiwe. Huku nje kuna distractions nyingi, si ndio? Lot of distractions. Kwenye mwili kuna distractions nyingi sana. Unapotaka kufanya kitu chochote kwenye maisha yako, una rafiki na companion ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikiwa hauna Roho Mtakatifu na huwezi kumsikia Roho Mtakatifu, una hasara kubwa sana. It's a great loss. Roho Mtakatifu ana participate kwenye maisha yetu ya kila siku. He wishes to take part in every area of our lives. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unafanya daily choices, uchaguzi wa kila siku kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu anakusaidia kufanya uchaguzi. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unataka kwenda, unataka kupita kwenye njia, unaweza mtu anayetembea vizuri na Roho Mtakatifu anaweza hata akamchagulia nguo ya kuvaa asubuhi. Unashauriana na Roho Mtakatifu, hivi leo nipigeje, nitokeje? Hallelujah. Kwa sababu he is the nearest companion of your life. The nearest companion of your life. Ukiona mpendwa ametoka nje ya chumba chake, halafu ye mwenyewe hajielewielewi, unaelewa eh? Ye mwenyewe hajielewielewi, yani hajiaminiamini kama hivi nilivyotoka ndivyo au sio. Ujue huyo Roho Mtakatifu hafanyi kazi ndani yake. Au kama anafanya kazi, the best thing about the Holy Spirit, he speaks with a gentle voice. Doesn't force it. Ukiwa Roho Mtakatifu anasema alafu ukubali ku accept, sio? Roho Mtakatifu hawezi kukulazimisha. Anakuacha. Mwili ndio huo una kelele, mwili unakuvuta kwa nguvu zote. The Holy Spirit does not. Hallelujah. Vijana ambao huwa wanalalamika siku hizi, sijui, siku hizi ndoa zimekuwa ngumu, sijui naoa nani. Unapata shida ya nini kama una Roho Mtakatifu kwenye maisha yako? Na kuhakikishia, he will select, hand pick a person for you. Hivi mnanielewa vizuri? Najua distractions za mwilini ni nyingi, zitakuonyesha huyu ana figa nzuri, huyu ana shape, huyu ana urefu, huyu mweusi, huyu jamaa ana hela. The Holy Spirit tells, no, this is the right person. Wala huhitaji kupata mashaka na shida. If you listen to the Spirit of God, if you walk with the Spirit, the Spirit of God will guide you everywhere. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kila eneo la maisha yako. Uzuri.
Yesu anawapa mfano wanafunzi wake, anawaambia, ni nani kwenu ambaye mtoto wake atamwomba samaki akampa nyoka, au akampa mkate, akaomba mkate akampa jiwe? Anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu mema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa ninyi Roho Mtakatifu kila amwombaye? Haleluya! Roho Mtakatifu katika nyakati hizi si maalum kwa ajili ya watu wachache. It is for everybody. Bwana Yesu asifiwe. As a matter of fact, ukimpa Yesu maisha yako, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Yeye anasema ya kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kunikaribisha, nitaingia kwake. Yohana sura ya 14 anasema mstari wa 21, mtu akinipenda atazishika amri zangu. Haleluya. Anasema nami nitampenda, nasi tutakuja kwake, mimi, Baba na Roho Mtakatifu. Yesu anaongea. Yesu kwamba hawahitaji Roho Mtakatifu. Ndio sababu kwenye makanisa yetu watu wamejaa wanaotaka kupona, wanaotaka kuombewa kwenye shida, lakini tunapoongea habari ya wokovu ni wachache walio, kwa sababu wengi wanataka nguvu za Roho Mtakatifu, waombewe wapone, waombewe wapate muujiza, waombewe wapate mke au mume, lakini hawamtaki yule ambaye anaachilia ile nguvu ya kiutendaji. If you have the Spirit of God, you don't need any person to pray for you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama una Roho wa Mungu ndani yako, ngoja nikwambie, hauhitaji mtu kukuombea na kukuwekea, kwa sababu unaye yule anayeweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Do you understand? Mnaelewa vizuri? Narudia kusema kwamba tatizo kubwa tulilonalo sisi Wakristo, hatujui jinsi ya kutembea na Roho Mtakatifu. Kwa kitabu kama hiki, maarifa kama haya ni maarifa ya msingi sana ya kusaidia wewe kujua namna gani unatembea na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kila aliye naye Mwana anao ushuhuda. Haleluya. Unajua kanisani kuna watu wa aina mbili, kuna watu ambao wanasikiliza shuhuda alafu wanajiuliza haya mambo ni ya kweli. Kuna watu wanakuja kutoa shuhuda alafu tunaonaga kama ni waongo, kwa sababu hatujawahi kuona Mungu anatenda kazi kwenye maisha yetu. If you have the Spirit of God, you will have testimony every, every day. Shuhuda zitayajaza maisha yako, kwa sababu unaye anayetenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yatajawa na shuhuda kwa sababu unaye anayetenda miujiza. Kitabu hiki ni kitabu muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu tu kukupa vionjo vichache upate hamu ya kujua kutembea na Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninawaambia mara nyingi, nasema ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza uka close your eyes. Sawa? Tunafanyaje hii kazi? Naomba kupata maelekezo, nani anashughulikia kusudi tutakuwa namaliza hapo, tunafanya hii kazi haraka. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako na unampa nafasi kweli, you can actually literally close your eyes and walk while you are closing your eyes and depend on the Spirit of God to guide the way. You can do it. Umeelewa? Sio, unaelewa vizuri. You can literally close your eyes and walk expecting the Spirit of God to guide every way of your life. And He will do it. The way the Spirit of God will do depends on how much you've left Him. Kuna mengine ambayo tumemzuia Roho Mtakatifu, pengine tumemruhusu. Eh? Si mnajua? Na Sikiliza vizuri. Kuna mengine tunasema haya Roho Mtakatifu anafanya, haya mengine Roho Mtakatifu hawezi. You need wisdom, you need understanding on how to walk with the Spirit of God in your life. Hallelujah. And that's why you need a book like this. It will help you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu huwa anatoa kibali kwa mtu, anampa neema, anampa maarifa, na kwa kuchunguza maandiko, kwa utashi ambao mtu anakuwa nao kwa kuyachunguza maandiko, Mungu anajifunua zaidi kwake. Sawa sawa, sio kama unanielewa vizuri. Kwa wakati Luis anaandika hiki kitabu na wakati anachunguza maandiko sana, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu aliendelea kujifunua zaidi kwenye maisha yake. Na kwa kumfundisha, kwa kujifunua zaidi kwenye maisha yake, unaweza ukapata maarifa mengi, kwa sababu alichagua kuyachunguza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tunakiombea kitabu hiki, sio? Tunataka tukiweke wakfu mkononi mwa Mungu, ya kwamba kiguse maelfu na maelfu, kiwe msaada kwenye maisha yako. Haleluya. Kibadili maisha yako, ili kila mtu atakayekisoma kiguse maisha yake na kuleta uhai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki kimejaa mambo ya siri kubwa sana, kinafunua siri kubwa sana ya namna Roho Mtakatifu anaweza kuhusiana na mtu binafsi. Ndio dhana kubwa sana nilipokuwa nasoma, ninaona namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akahusiana na mtu binafsi, mtu binafsi, mtu binafsi. Haleluya. Ngoja nikwambie neno hili kwa sababu najisikia kulisema. It's very important. Kwa sababu sisi wahubiri wa leo tunataka kuwaaminisha kwamba nyinyi hamwezi kufanya yale ambayo sisi tunaweza kuyafanya. Kanisa, the design of the Church of Christ haikuwa ya kwamba awepo mtu mmoja star halafu wengine wasikilize. That was not the design. The design of the church was that everybody ambaye atampa Kristo maisha yake awe empowered kufanya exactly kile kitu ambacho Kristo alikifanya. Every single person. That was the design of Jesus. Ndio sababu akasema mtu akiniamini mimi, kazi ninazozifanya mimi, naam, na hata kubwa zaidi ya hizo aweza kuzifanya. That's Christ's design. Ya kwamba every single person aweze kuwa na nguvu za ajabu zinazoweza kuupindua ulimwengu. Do you understand? Design ya Yesu ilikuwa ni kwamba wewe uweze kuombea mapepo yatoke. Lakini tukulete wewe na mapepo hapo, ni wachache watabaki kwenye kichumba na ujasiri wa kukemea. Wengi wanakimbia. That was not God's design. Ndio sababu Kristo akaachilia hii zawadi, uzuri huu, huyu Roho Mtakatifu juu yetu, ili kusudi tufanye yote ambayo yeye anaweza kufanya. And this book speaks exactly about that. How you can experience personally the Holy Spirit in your life and walk in His power. Yesu. Asante kwa sababu ya maarifa haya. Haya ni maarifa makuu ya ajabu na neema ya uandishi uliyoiweka ndani ya mtoto wako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya utii aliyokuwa nao wa kuweza kufanya hii kazi kwa wakati kama huu, pamoja na busy schedule aliyokuwa nayo, lakini Bwana amefanya. Yesu, tunakiweka wakfu kitabu hiki katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ya kwamba Baba, kiguse maelfu na maelfu katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ya kwamba Baba, kielekeza na kuwafundisha watu namna ya kukuishia wewe kila siku katika jina la Yesu Kristo. We declare and decree your power, Father, to go with In the mighty name of Jesus. We declare and decree your grace, oh Father, to go with this book in the mighty name of Jesus. We declare and decree that King of Glory, everybody who will touch and read this book, his life, oh God, our life, oh King of Glory, will be transformed and he or she will be brought closer to you in the mighty name of Jesus. I pray that this book, oh God, will bring more people closer to the relationship with you, Father. Those who do not know, not understand the operation of the Spirit, Father, will be enlightened how they can walk with your Spirit every time they read this book, oh Lord. In the mighty name of Jesus. Through a book like this, Father, your word will live. Your word will touch many. Your word will reach many. In the mighty name of Jesus, your word will reach many. And I glorify you, Lord. And I give you praise and honor. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God, we pray. Amen.
Urudie mara ya mwisho katika jina la Yesu. Sasa mtumishi wa Bwana bila moja kwa moja unaweza kuikata, nafikiri katika jina la Yesu. Anakata, hebu makofi endelee. Mtumishi wa Bwana. Na haleluya, karibu tu. Oh yes. Alafu kweli. Ama kweli wakati huo huo mtumishi wa Bwana ongea kwa kata, lakini naomba kwa heshima kubwa. Haleluya. Amen. Huku akiwa anachukua nyingine kwa ajili ya Dr. Sasa. Tena makofi yaendelee watumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya. Yes. Mimi naona neema inazidi yenyewe tu. Sasa wakati wanazidi kutafakari, tuingia katika neema nyingi zaidi. Sasa zamu hii ni Dr. Chacha, usiondoke tafadhali. Sogea hapa. Sasa utamlisha yeye mwenyewe mwandishi wa kitabu, sasa anaenda kula mwenyewe sasa na aanze. Dr. Chacha utamlisha katika jina la Yesu. Karibu. Wakati picha iko inamulika. Oh, haleluya. Ni hali takatifu na inaendelea hapo. Haleluya. Basi utasogea moja kwa moja mbele pole pole katika neema ya Bwana. Wote sogea hapo ukiwa katika tafakari uzito wa neema. Haleluya. Na tukija watumishi wa Bwana tuzidi kupiga makofi. Tuzidi kupiga makofi. Haleluya. Mimi unavyoniona sijala keki, lakini naona nashukiwa na nguvu tu kwa mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtumishi wa Bwana Louis, sogea karibu. Utazidi kuwalisha, utaanza na suti. Suti nyeupe itaanza, ambayo ni nyeupe lakini sio nyeupe sana. Mtumishi wa Bwana mwenye suti asogee karibu kabisa. Haleluya. Of course sasa Dr. Louis utamlisha, lakini usimlishe hivi hivi, atatamka neno mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atamke neno mwenyewe mtumishi huyo wa Bwana, akiwa amejiita yeye mwenyewe ni mwinjilisti, akiwavuta wengi kwa Yesu, lakini ana uzito wa neema juu yake. Karibu tamka neno moja.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nitasapoti kazi hii kwa shilingi 10,000, lakini naomba uchangie kadogo sana.
Ataenda kwa 10,000. Kweli watumishi wa Bwana tumwachie basi moja kwa moja ale kwanza. Mimi 10,000 naiona kama anaweza akauliza bila shaka. Bwana Yesu asifiwe. Tusisumbue wakati.
Na pia nimshukuru mwandishi kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Kitabu chake cha kwanza nilisoma, nilipata kitu cha kujifunza. Kwa hiyo yapo mengi ambayo ningetamani kufanya. Keki nitakula, nitamnunulia suti. Mungu abariki.